Hivi sasa basi, ili kuweza kupata hisia zako, nadhani itakuwa ni vyema kabisa tuende katikati mwa jiji la Nairobi ambako mwanahabari mwenzangu ambaye alikuwa Turkana tu na ameingia ama amerudi Nairobi, Lofty Matambo, bila shaka natumai kwamba siku yako ilikuwa vyema. Karibu na labda tupe hisia za Wakenya, wanasema nini kuhusiana na vituo vitatu kurejea tena hewani.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu studio. Bila shaka ni raha, raha si kidogo, raha si haba, tukiwa katikati ya jiji kukuletea labda matangazo na maoni kidogo tu ya Wakenya ambao wanafurahia sana, wako hapa wamejaa, wanasema wanataka kurudi kwa mpigo hewani na KTN vile vile na vile vituo vingine, lakini cha msingi niko na wawili watatu hapa, ambaye mmoja ni mzee wetu hapa, yuko hapa karibu karibu, mzee wangu karibu kwenye kiti, ambaye atatutambulisha yeye ni nani, tena baadaye atupatie mawili matatu kuhusu walichokikosa haswa tulipokuwa hatuko hewani. Mzee wangu, tufahamishe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mila Okeo.
Mila Okeo, kutoka upande gani?
Mila Okeo kutoka Migori, Migori County.
Naam. Naam. Kuna mengi sana ambayo yameendelea wakati hatukuwa hewani, masuala ya ufisadi na masuala mengi ambayo nimesikia wengine Wakenya wakisema kwamba hawakuyapata vilivyo. Kwako wewe nini haswa ulichokikosa?
Kwako mimi nilikuwa disappointed sana kwa maana mimi
Kidogo tuangalie kamera tukiendelea. Naam.
ni Mkenya ambaye anafuata kanuni ya news ya Kenya, na nilikuwa nimekasirika sana kama sikuwa naona Citizen.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo hapa tukiwa katika runinga ya KTN, nini hasa ulikosa? Labda unaona kuna masuala fulani ambayo yangeangaziwa ungejua kunaendelea nini.
Kuna masuala ya ufisadi kama PSC walikuwa wanazungumza parliament juu ya PSC ati Mheshimiwa Ababu Namwamba ati ni mfisadi, lakini Ababu Namwamba pia mheshimiwa aliingia akasema ati lazima watoe nini, watoe sababu, watoe evidence. Kama evidence hakuna, hiyo ni kama watu wanazungumza tu.
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona habari kama hizo hukuzipata vilivyo labda?
Sikupata kwa maana channels nyingi zilizimwa.
Naam.
Na sasa niko I'm very happy because the channels are on this evening.
Naam, shukran sana. Shukran sana Bwana Mila.
Yeah.
Tutaachia hapo na mzee wetu Mila, lakini kumbuka kwamba tutakuwa na mengi ambayo tutaangazia haswa masuala haya ya ufisadi ambayo mzee wetu Mila ameyagusia katika habari zetu za saa 3, ambapo kutakuwa na jopo zima mahojiano ya moja kwa moja ili tuchanganue jinamizi hili ambalo limeipa sura mbaya nchi yetu. Kwako Manzu.